Asifiwe. Yeye akachukua mkate akaumega akashukuru. Akasema tule kwa sababu ni mwili wake. Mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe. Akatoa nini? Kikombe. Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Sema ni agano jipya. Maana yake unaposhika kile kikombe unasema nimeshika kikombe cha agano jipya katika damu ya Yesu. Na kumbuka damu ndio uhai. Uhai wa kitu chochote upo ndani ya nini? Ya damu. Anaposema kikombe hiki ni damu yangu, ni agano jipya katika damu yangu. Maana yake unapokunywa umesema naweka agano la uhai, agano la uzima ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hilo agano, maana yake ndani yako kulikuwa na agano lingine, ndani yako kulikuwa na mkataba mwingine. Hicho kikombe ama hiyo damu unayoinywa inaleta agano kati ya wewe na mwanakondoo Yesu Kristo. Ndio maana yake mizimu sasa inakasirika. Inakasirika kwa nini? Kwa sababu unatoka kwenye agano lao la kale la mizimu, la matambiko, la mila, unaingia kwenye agano jipya la mwanakondoo la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unajitenga na wao rasmi, unaingia kwenye agano na Yesu Kristo. Anasema agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo. Kwa hiyo tunafanya kama agano kila tunapokunywa, tunasema tunaweka agano. Ndio maana hatutakiwi kunywa kwa mazoea. Yaani nitashangaa ama ninashangaa kusikia baadhi ya dini au baadhi ya dhehebu kila Jumapili wenyewe wanashiriki meza ya Bwana. Maana yake hiyo ni mazoea.